Tazama kwanza, kuwa kwanza.
Niko wapi?
Mbinguni.
Alhamdulillah, nilipokuwa nadaiwa vile nimepenya. Kwangu huku wewe una shughuli gani?
Malaika wa adhabu.
Kwangu uko na madeni umepewa malaika? Nimefanya nini?
Umalaya wako ndo umekuponza.
Sasa umalaya vipi tena mke wangu? Mimi umalaya nautoa. Mimi mwanaume kabisa.
We! Ni mara ngapi nimekukanya? Eh? Mara nyingi sana nimekukanya wewe mwanaume. Lakini hunisikii, hutaki kunielewa. Macho peru peru peru. Eh? Unadhani sikukuona ulichokifanya?
Ha?
Hayati Julius, nimekushuhudia kwa macho yangu mawili umesimama na yule mwanamke. Mlikuwa mfanya nini?
Sasa mkongo, wewe ulikuwa umesimama kwa wapi? Eh? Kwa sababu mimi sijakuona. Alafu kingine sijasikia hata harufu. Unajua wewe usikijua mkwangu sisi kama mapacha, kuna vibe fulani, kuna testa ya harufu. Naipata kwako. Sasa mimi pale sijasikia wala sijakuona. Wewe ulikuwa kwa wapi?
We! Usinipigie kelele mimi, sawa? Hizo kelele zako sizihitaji tena. Ninachokwambia, sijui umenielewa vizuri. Kuanzia hivi sasa nikikukuta na mwanamke yoyote hapa kijijini, hiyo ni ndogo.
Sasa hapo mko wangu, hata mimi binafsi utakuwa unanikosea. Utakuwa unanidhulumu. Lazima nikwambie kweli hapo tu. Ina maana sasa nisisimame hata na ndugu zangu, dada zangu, mama zangu, bibi zangu, majirani, kuna watu ninaheshimiana nao hapa na dada zangu, mama zangu hawa. Nisisimame na bibi yangu.
Uko unafahamika, namjua bibi yako mpaka mama yako na babu yako. Yule aliyosimama naye ni kwa dada yako.
Mimi nilikuwa nataka hapo kwenye usawa hapo, yani nipate tu haki. Hao wengine kweli mkangu sitasimama nao.
Hilo jina wa udongo, wa udongo, wa udongo, wajisikia raha vile ukinini. Hebu angalia wa udongo hichi ulichokuwa nacho, ili tofali lako kutumboni unafikiri litakuja kuwaje baadaye? Kama wewe babio anza hivyo, huyo atakayetoka huku. Habari hizo sizitaki wa udongo. Langu ulishike. Ukirudia tena, hicho kilichokutokea leo ni kidogo, kubwa kuliko itafata.
Sasa hapo umenipiga nini?
Shoka.
Ha! Umenipiga na shoka? Mkongo wewe, kuna jela wanawake, unasikia? Kuna jela wanawake, utakwenda jela wewe.
Kwa ajili ya kutetea ndoa yangu, mimi niko tayari kwenda kule. Sawa? Natetea haki yangu. Sawa? Na hivi nilivyo, eh? Alafu mimi sishangai wa udongo. Ule ugali wa kule nasikia tu mtamu, sijawahi kujionea. Sasa nataka nikajionee.
Kuna ugali mzuri. Oho! Ugali kwa hivi. Maana anasimama hivi kama kucha. Alafu kuna vinyelo kama vina nini visampo hivi vya dudu adudu. Unasikia usio kaniua kwa sababu wewe unajua ugali unasongwa na nini? Sasa ule ugali kule unasongwa na chepe. Tena machepe ya kule ya muda mrefu toka mwaka 99 ndio unasongwa kule.
Mimi sijali, sawa?
Unapakuliwa na nani hizi ndoo hizi? Toilet.
Mtu akupikia kuletea ugali na harage moja, kwani dogo hilo?
Huyu atakuja kuniua usiku huyu mwanamke huyu. Si ndio maana tunaambiwaga bana wanawake wenye wivu tu tuna balance. Kweli wivu upa, kisa wivu kuja kuuana kupigana mashoka hapa. Mtoto wa mwanamke mwenzio siku atakuja kunikamua niingize jando mara ya pili huyu.
Udongo.
Ha?
Latifa.
Vipi tena wa udongo? Mbona upo kwenye hali hiyo? Kimekukuta nini?
Nini?
Wewe hapo.
Latifa, mimi nikwambie ukweli, nimepata ajali kidogo. Unajua kawaida binadamu tunapotembea huwa ajali tunakutana nazo hata sehemu tofauti tofauti. Na siku moja nishie kukwambia nina rafiki yangu mmoja anaitwa Kilamba Ukwaju. Sasa jana tukasema tukaangalie mpira, nimepanda bodaboda yake. Amekutana na tuta hilo kama huu mnazi unavyoona. Hajapunguza breki wala kapita nayo. Unaambiwa yeye kafanikiwa kupita. Mimi sasa wa nyuma nimebaki, unaambiwa kule kimanu manu, nimemanuka. Nimeenda nimelipiga ili hedi. Lakini msajia vitu hivi vya Kiswahili Swahili vilikuwa vigumu. Nimechemka kidogo.
Maskini, pole sana udongo.
Asante sana.
Ila madam upo mzima ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio, na nachoshukuru kingine. Viungo vyangu vyote ambavyo ninavitegemea, miguu, mikono, nini, viko vizuri.
Sawa, tuachane na hayo wa udongo. Nilikuwa naomba tuzungumze kidogo kuhusiana na lile swala letu.
Kuhusu hilo swala bwana Mbembe.
Ni kweli wa udongo, ni kuhusiana na lile swala la Bwana Mbembe. Mimi moyo wangu haupo kabisa kwa Bwana Mbembe. Mimi niwe mwazi na mkweli kwako. Nakupenda sana wewe.
Ha! Mama Latifa.
Inabidi waamini kwa sababu ninayozungumza yanatoka ndani ya nafsi yangu. Nakupenda sana.
Sasa Latifa, inawezekana vipi wakati mimi hili jambo ni mke wangu Latifa kibiana huyo.
Wewe unadhani sijakuona wewe na yule mpumbavu wako? Eh? Unadhani sijakuona wewe na yule mpumbavu mwenzio? Wewe mume wa mtu anauma. Tena ukirudia tena na hiyo tabia yako, nitaugeuza usiku kuwa mchana. Sijui umenielewa? Sogea hapa mpumbavu mkubwa. Nikuone tena pale. Unajiachia achia tu. Hivi hujauliza hapa kijiji kizima Maudodo ndo nani? Ungeuliza alafu wenzako akakwambia mpumbavu mkubwa. Nitokee mimi hapa. Toka! Wewe pita huku sio huko. Mpumbavu mkubwa. Wewe. Sasa nishakinukisha hapa, ngoja nimfuate na mpumbavu mwenzako.
Asante sana kwa kutufuatilia, asante sana kwa kutazama filamu hii, na kusihi sana kama bado hujasubscribe, chukua muda huu au nafasi hii ya kubonyeza alama ya subscribe hapo ama alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu ama kuangalia vipindi vyetu. Na waomba sana sana msiache kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Filamu Kwanza, kwa maana tunakwambia Filamu Kwanza kuwa wa kwanza. Na kusihi sana usiache kutufuatilia, kwa maana kila baada ya 2 days kutakuwa kuna mabadiliko ama vipindi vipya vinakuja. Ndio maana nasisitiza sana usiache kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pindi ambapo tutakapopandisha vitu vizuri ama vitu vipya katika YouTube channel yetu ya Filamu Kwanza. Asante sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakikisha basi unabonyeza alama ya subscribe ili tuungane pamoja katika burudani hizi. Filamu Kwanza, kuwa wa kwanza.